Nasisitiza tuendeleze upendo. Tukipendana, hizi changamoto hizi ndogo ndogo hizi tutaweza kuziondosha. Tusipojenga upendo ni hasara. Ndio maana Muislamu au mwananchi anakuwa na dhana ya kumhujumu Muislamu mwenzake au mwananchi mwenzake au kumchukia. Hakuna pahala ambapo chuki imeleta kheri. Pahala popote ukiona pana chuki, hapo pahala hapana salama na hakuna kheri, na hasadi itaingia ndani yake. Sasa sisi kwa kawaida binadamu na sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, unapoishi kwa upendo, maana yake chuki zitapungua kwa asilimia kubwa sana. Tuendelee kupendana sana watukufu Waislamu na wananchi kwa ujumla. Sisi ni ndugu na udugu huu hauwezi kuondoka, maana ni udugu wa damu. Sijui damu utakwenda kuibagua vipi ukasema hii nusu hii iwe kundi hili na nusu hii iwe kundi jingine. Na hai ndio Zanzibar ilivyokuwa, mila, silka na desturi. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mbadala wa amani. Kama kuna kitu cha kwanza tunakiangalia kwenye mambo yote, basi ni swala zima la amani. Alhamdulillah, leo ni siku ya Ijumaa, sisi tunasali alhamdulillah, tunafanya shughuli zetu za ibada. Ziko nchi za Kiislamu leo Ijumaa hawawezi kukaa msikitini kama hivi, kwa sababu nchi zao hazina amani za Kiislamu. Leo Ijumaa hawawezi kukaa msikitini kama hivi. Sasa hii ni neema kubwa sana, na tusiposhukuru tukakufuru hatutapata baraka za Mwenyezi Mungu. Tudumishe amani. Sasa hivi kila mmoja uchaguzi unakuja kila baada ya miaka 5 mara moja tu. Miaka 5 mara moja tu. Si nchi yetu, huo ndio utaratibu wetu. Nchi nyingine wengine miaka 7 na wengine wana utaratibu wao. Lakini ikifika wakati kama huu tena maneno yanakuwa makali, watu wanaonesheana vidole, watu wanahasimiana. Tukumbuke kwamba sisi ni wananchi na sisi ni wamoja na sisi ni Wazanzibari. Tunapaswa tuendelee kudumisha umoja wetu. Hii itapita kama yalivyopita mengine, na mimi nasema itapita kwa salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kuepusha kusababisha maafa ya aina yoyote. Na nataka niwahakikishie serikali yetu inayoongozwa na Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tumedhamiria tufanye uchaguzi kwa salama kabisa, tumalize kwa salama, kila mmoja afanye shughuli zake.